Kimya chake kiliwatia Wakenya wasiwasi mkubwa. Mbunge wa eneo bunge la Kiharu Ndindi Nyoro kwa mara nyingine tena amejitokeza na kusisitiza kuwa haja ya matumizi ya busara ya rasilimali za taifa, huku akionya dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kukopa kwa kupitiliza kiasi.
Kuna jambo nilisema juzi, maneno ya nchi na deni. Na unajua saa zingine tunaongea maneno, people think we are, I see people on the defense, and especially ambao wanafanya decisions katika serikali. When a Kenyan or a leader raises an issue, it's not necessarily for people to be on the defensive. Yule yako anafanya maamuzi katika serikali, mwananchi wote wa Kenya, sisi wote tuko, we are all Kenyans. And there is no Kenyan who is more greater than another Kenyan. So ile tunatoa matamshi sio ya kwamba pengine waziri yule ama yule mwingine tunamkemea. Tunasema kwa sababu ni ukweli. One that is, Kenya, we must be very prudent in the management of our debt. Whether we like it or not, that is a very great threat that we face as an economy.
Akizungumza wakati wa hafla ya kufuzu kwa mahafali katika programu ya Kiharu Fanikisha katika uwanja wa Ihura mjini Murang'a, ambapo vijana 1135 walihitimu kozi mbalimbali chini ya Kiharu NGCDF, Nyoro ameitaka serikali kutozamisha zaidi taifa kwenye jinamizi la madeni.
Ukiangalia fedha ambazo tunakopa kama nchi, I believe there is another better way we can manage our public resources bila kuongezea Wakenya hapo beleni madeni kubwa. Na tukisema hayo, tunasema pia tukioffer solutions. And I gave the other day, instead of borrowing money that we are borrowing, for example, and these are things that I used to say even when I was serving in the previous position. If you check on in all the Hansards in Parliament, I always used to raise these issues. Government assets exist to make money for the government. They do not exist as jewels.
Ndindi Nyoro amewataka viongozi wa serikali kupitia njia bunifu na endelevu kuzalisha mapato badala ya kutegemea sana mikopo inayozamisha taifa katika lindi la umaskini.
Zile assets ambazo serikali iko nazo, zingine hata hakuna fedha iliwekwa hapo. Government stake, for example, in Safaricom is more than or going to 300 billion Kenya shillings. It was more before. If we value an asset like Safaricom very well, the government can easily get the monies that we are borrowing externally by selling just a proportion of Safaricom as an institution.
Nyoro alionya kwamba mzigo wa deni la umma hatimaye huangukia Wakenya ambao ni wa kawaida na haswa walipa ushuru, huku akiwataka viongozi waliochaguliwa kufanya maamuzi ya busara wa kifedha wakati wa muda wao wakihudumu, huku akisema kwamba wakicheza hivi hivi wataadhibiwa kwa utendakazi wao wakati uchaguzi mkuu ujao.
Tuangalie other ways that we can raise resources za nchi, kwa sababu tukiendelea na mwenendo wa kukopa sana, wale watabeba mzigo ni wale wanakuja hapo beleni, na pia wale wako watakuwa na threat ya kwamba tukiweka mzigo ambayo italeta shida ya kwamba hata Kenya haiwezi lipa hiyo kodi, the effects are catastrophic. Na kwa hivyo ni vizuri we manage and prudently aim in managing public resources in a manner that we are not borrowing beyond our limits.
Akitoa maoni juu ya mjadala unaoendelea kuzungumziwa katika mfuko wa kifedha wa maendeleo ya serikali ya kaunti na ile ya kitaifa NGCDF, Nyoro amesema mjadala huo unaangazia swala zaidi la matumizi mabovu ya rasilimali za umma.
Zile jukumu ambazo ziko katika county governments ni zile zinaitwa devolved functions. Therefore, even the debate about CDF can go to counties, in the fundamental of it, on the basis of it, it can't even happen because NGCDF handles functions that are national government functions, like education, like security, kujengea administrators wetu maofisi, na zile zingine ambazo ni za national government.
Wanasema ibaki kule juu, wakuje hapa Kiharu waone ile hiyo pesa Vile ambavyo inafanya kazi na ambavyo inasaidia huku kwetu Kiharu.
Programu ya Kiharu Fanikisha imekuwa nguzo muhimu katika kuwawezesha vijana kupata ujuzi tayari kujiajiri na vilevile kuajiriwa na mashirika mbalimbali, wakati ambapo serikali ya Kenya Kwanza ikiwataka vijana kuwa wabunifu na kujiajiri wenyewe. Ronny Reagan, Mo Radio.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.